Dirisha dogo ambalo linakuja hapo soon, wewe kwa upande wako unaona utaenda na wachezaji wako wale wale? Kwa sababu baadhi ya watu wa Young Africa wameniambia kwamba sisi unaweza kukuta hata Nzengeli tukamuacha, yaani sisi ndo kawaida yetu. Unaweza kukuta tunamuacha Pacome, unaweza kukuta tunawaacha wazuri ambao wao wanajua hawa wazuri, lakini sisi tunawaacha tunaenda na wengine, kwa sababu walimwacha Bangala, wakawacha baadhi ya kina Juma Shabani, baadhi ya wachezaji. Lakini Simba utaratibu huo umekuwaje hapo? Nyinyi mnaona kwenye dirisha dogo mtenda nao wao kina John Bocco, kina Saido, kina nani, au mnaona kuna mabadiliko ambayo yanapaswa yafanyike?
Simba sio mbaya, Simba ni nzuri. Tatizo wachezaji hawafanyi kazi yao vizuri, labda ninasema kwa kocha au nini, kwa sababu wachezaji hawakimbii. Wachezaji wote wana uwezo, lakini kila miaka hata kwa Euro hata wapi, lakini kuna kuhitaji mabadiliko kunahitaji sana, kwa sababu kuhitaji kuongeza kwenye timu. Lazima Simba pale kunatakiwa kuongezwe, kwa sababu lazima kuongezwe, kwa sababu ukiona sehemu wakati mwingine kwa sehemu za ulinzi na sehemu hiyo unakuta magoli yanarudi katika mazingira ambayo hayaeleweki, sehemu za viungo, sehemu za mbele, inatakiwa lazima kuongezwe, ambapo kiufundi lazima kuongezwe. Kama kutaongezwa benchi, kwa maana naamini kocha si atakuja, kocha kuna kocha atakuja. Kwa hiyo kocha akija lazima kuna vitu vitakavyoongezwa, lakini kuongeza kwa watu lazima kuongezwe. Lakini Simba inaonekana kama imechoka kwa sababu wachezaji hawakimbii, hawatengenezi nafasi nyingi. Faida ya mpira kwanza na kwanza kujituma uwanjani na kutengeneza nafasi. Unapotengeneza nafasi ndipo unapopata faida. Kama vile unavyoamka asubuhi wewe mwandishi kwenda kutafuta sehemu fulani kupambania, nikafanya hivi nikafanya hivi, ili mradi utengeneze ugali wa moto kwako. Na mpira ndani ya uwanja unataka upambanie utengeneze nafasi. Sasa unapokuwa utengeneza nafasi, mchezaji wa Simba anatoa pasi anatembea. Natamani mimi wewe kumuona au nikiwa uwanjani pale au nikiwa taifa au nikiwa niko nyumbani, natamani hata nimpige vibao kabisa. Mchezaji unatembea nini alafu mshahara wako ukipungua unakupiga kelele unadai. Why?
Katika yale magoli yale tarehe 5, goli gani uliona ile la kizembe kabisa ukasema mpira tena siangalie?
Yale magoli ya Simba mimi nasema yote yamekuwa kizembe kwa sababu nitakutajia moja moja. Kiasi chake nitakutajia. Goli la kwanza ambazo kuna beki wa Simba kaka hapa kati ya Inonga au yule Shemeron. Sijajua vizuri, sijamaki vizuri nikiangalia. Lakini yule kapita hapa anakuja kuchukua mpira hapa, anakuja kupiga kichwa hapa. Anapitaje? La kwanza hilo.
La kizembe kabisa ile.
Niliangalia mara mbili, mpumbavu. Kwa beki ambaye mwenye marking, progress marking hawezi kufanya vitu vya kijinga. Mimi mwenyewe nilikuwa mshambuliaji
Ndio. Na unaonekana mpira unaujua kweli kweli.
vibaya mno. Huwezi kulipita hapa. Hata na usikutana na hivi. Hata nisikupoteza timing kwa sababu kwenye mpira ukimpoteza timing mtu kidogo utaweza kashapotea dakika nyingi. Ndio maana mpira unakuwa sekunde ndogo, mpira kama wizi.
One mistake one goal.
One mistake one goal. Sasa unapokuwa wewe unapofikia hatua kuona kwamba mtu anakuja anapita hapa, anakupita hapa, hapa anakuja watu wawili mmekaa. Yule anamuona huyu, wewe hapa anakupita unamuona. Anakuja la gonga, alafu unampa ile goli siwezi kumpa Manula mimi. Simpi. Naomba goli sio la Manula.
Okay, kwa hiyo goli sio Manula, la walinzi.
Walinzi wale wawili. Sio la Manula. Goli la kwanza hilo. Goli la pili mabeki tena. Angalia. Wamekimbia na mpira, akachukua mpira ukapigwa katikati, akauchukua yule mtoto nani huyu? Huyu Mzize. Si alikuwa Mzize yule sijui. Alikimbia nao akamvuta Singeli, akaja akamchomekea wakati mabeki wa Simba walitakuwa muda mwingi wakati toka wanaanza kukimbia kutoka juu kutighting, wameshindwa kutighting hapa. Kwa sababu daima wenyewe wanajua kwamba ushapiga mpira hapa utatoka utakwenda pale au unaitwa hapa utapelekwa pale. Wakashindwa. Kwa sababu kuna wakati kama alikuwa beki mmoja bado ukiangalia angeweza kutoa offside, kuibana kubalance kwa offside kabla ya kabisa tukio halijaanza kufikia. Wakamisi yule akapata Mzize, Mzize akawavuta, akatengeneza nafasi ambapo tayari mpigaji alipiga vizuri kabisa kwa sababu mpira ulitambaa vizuri chini. Kipa mara chache sana kuchukua mipira kama ile. Najua maana makufunga.
La pili.
La pili. Goli la tatu ni yale yale. Yuko Kapombe, yuko na nani? Tayari ule mpira walishautaiti Mzize, yule mfungaji yuko nyuma. Cha ajabu akajikwangua hapa kilichotokea, basi mpira akaja kukuta tena huko mpira anakuja kufunga goli la tatu. Unampa Manula?
Hapana.
Ujinga. Unanielewa hilo? Hilo goli la tatu.
Pata akili sana.
Goli la tatu. Sasa pale tayari Simba wakawa wameondokana kabisa. Mimi naona mtu unamuona mtu kama Mohamed Hussein usoni unamuona kabisa huyu anaumia. Alafu wewe unakuja asubuhi unasema tu kwamba kala hela au kama ujinga huo, acheni Yanga ujinga kama huo.
Machungu kweli kweli.
Unamuona usoni kapagawa, unamuona Kapombe kakaa kama kachanganyikiwa. Mpaka pale wanaongea kati ya Aishi na Mohamed na Tshabalala, wanapoongea Mohamed alishika mpira akadunda mpira.
Na Tshabalala.
Ni maana hopeless time kichaa yule sasa kwa kichaa wa muda. Alafu unakuja unaleta mambo ya kijinga unaleta. Mambo haya na washauri wana Simba wenzangu. Kama kuna jambo wanataka kulifuatilia lifuatilie kimya kimya.
Wacha kuongea na kutoa lawama kwa sababu wachezaji tumewafanyia hivyo, wacha unafiki, ujinga. Mohamed katika mtu ambaye labda simjui kama ni Yanga yule au Simba, lakini Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye mwenye discipline, mwenye nidhamu kubwa. Na yule nakumbuka kwamba kipindi cha nyuma Simba ilikuwa haina hela, wakataka kutoa mshahara, kutoa kumsajili tena kumrudisha mara ya pili. Mohamed alitoa uhuru, bwana toeni hela mnayotaka kutoa. Kitu milioni 15 si 20 ikatolewa, wakati wenzake wanadai sasa 70, wanadai 50, wanadai ngapi? Akabaki leo hii anapata matunda anayofanya. Kwa hiyo tumuheshimu kidogo yule mtoto. Kwa nini tunashindwa kufanya heshima na sasa hii unataka nini sasa? Unafikia tu kumtukana tukana kufanya mambo ajabu.
Watu wanasema hawamtaki.
Hayo mambo ajabu. Mtu haachwi vile. Hata
Wanasema ametumika sana, kwa hiyo hawamtaki si.
kutumika kwenye mpira vitu vya kawaida. Watu wa Ulaya wanatumika mara mingi, wanatumia misimu 20 huko, misimu 15 Ulaya, vitu vya kawaida, sio kutumika sana, kutumika nini? Kama kutumika basi kocha ndo anajua kwamba muda gani wa kumpumzisha, yeye mwenyewe aone. Hata yeye Mohamed na mtu mwingine anaweza kukaa na akazungumza kwa uhuru, bwana kocha, mimi naona kama sasa hivi na kwa hivi, lakini mimi naona bado hajachoka. Uwezo wa kucheza nao Mohamed. Lakini maneno ya watu wa mpira Tanzania, mpira wa Tanzania ulivyo, maneno ya watu yanakutoa kwenye mpira. Waangalie kila Boniface Pawassa. Walikuwa wanaelekea Ulaya kabisa, lakini pale wametolewa kwenye njia. Waangalie kila Omari Kapilima. Wametolewa, walikuwa Ulaya kabisa, kutolewa kwenye njia. Omari Kapilima alikuwa pale Yanga akashafunga goli 6, goli 8, lakini baadaye anakuja kuambiwa bwana wewe umekula. Alinisimulia mdomoni mwake, hii akiipata isikie. Aliwahi kuna mimi rafiki yangu.
Ndio.
Nikwambia alichoniambia. Aliniambia kuna siku moja tunatoka zetu, kuna mambo mawili Yanga amenikuta. Wakati ndio kapteni. Anasema tunatoka zetu Seychelles wapi kucheza mechi ya kimataifa. Tuna Yanga, tunarudi pale, imekuja Yanga asili, imekuja Yanga kampuni. Watu wote wanalilia wachezaji kuwachukua. Wanataka kuwachukua, ikabidi pale kila gari imekuja na basi, kila viongozi wamekuja na basi lao. Ikafikia wakati wakachukua wachezaji airport, wakaingizwa sehemu chumbani, wakashauri kwamba kapteni, mtaondoka na gari gani? Kapteni akashauri kwamba tukaongee na wachezaji. Kuongea na wachezaji kwa sababu wanapenda hela. Akasema tunapanda gari basi kampuni. Yanga kampuni wakapanda kwa sababu viongozi wa Yanga wakasema wewe Kapilima kaka, sisi tumekaa sana na baba yako vizuri. Baba yako tumekaa Jangwani miaka yote hapa, basi mtuona mpira kama utacheza.
So
Matatizo yakaanzia hapo. Ndipo Omari ameondoka akiwa mdogo kabisa, tena ana perform vizuri pale Yanga. La kwanza, la pili Omari akanisimulia la pili kwamba bwana, mimi siku moja nilikaa katika kukaa, ilikuwa mechi yetu na wanani hawa, mechi yetu na Simba kule CCA kwa MC kwa sasa si ngome gani ilikuwa tolewaga Arusha kule kwenda kucheza. Basi yeye alikuwa na hela yake kama 500,000. Unajua Omari ni mtu mmoja ambaye si mlevi, si mtu anasa. Namjua vizuri vizuri.
unamjua Makoko na Matanga.
Vibaya mno kwa sababu ananijua na mpira nimecheza, ananijua vizuri zaidi. Ukifika hii trade akiiona atanipigia simu.
Omari Kapilima.
Mwisho wa siku akamuuliza, akanambia kwenda kule akatupata hela, alikuwa na hela yake. Omari Kapilima anakwenda kucheza Maji Maji ya Songea. Anatoka hapo anakwenda kucheza Mtibwa. Anapata 1,500,000 Mtibwa. Anakuja kusajiliwa Yanga milioni 3. Anajenga nyumba yake mpaka kubwa. Make money, hana ulevi na sio mzinzi. No. Hamsa salawati. Nikisema hamsa salawati maana yake swala 5. Omari mwisho wa siku kule akaenda akawa na 500,000 yake na meki, anataka kupata maendeleo ya gari. Akamfuata kiongozi mmoja wa Yanga, sikutajii jina lake. Alipomfuata akamwambia mimi nina 500,000, kama nitapata hivi kidogo niongezee langu, wakati baruni siku zile 1,500,000 si ngapi kipindi kile. Akasema, akamkubalia. Bali yule kiongozi kazunguka akaenda kwa Yanga akamwambia bwana timu imeuzwa. Bwana wewe. Wamekwenda kule wamekuta Emmanuel Gabriel, Musa Hassan Mgosi wako katika form, wamepigwa hizi.
Pili.
Yanga wanatangaza kwenye maredio kwa eti bwana timu imeuzwa na shawajua wewe, basi Kapilima ikaenda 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 karudi Omari ikaja kumshinda Yanga. Na wachezaji wa Kitanzania wengine wakifuatwa na viongozi wakitishwa akiongopewa hivi anakubali tu aseme tu hivyo mradi yenye mambo yao yaende. Lakini viongozi wa Tanzania wazembe waongo.
Fitna zinarudisha nyuma mpira wa Tanzania.
Fiti inarudisha mpira. Omari Kapilima akapotea mpira tena hachezi. Mpaka vile unamkuta sasa hivi kocha. Sasa hivyo ni moja vitu vinavyokupa tu. Imekwisha.
Tuendelee.
Sasa kama imekuwa hivyo ni moja ninavyokupa vitu ambavyo vinasaidia mpira kushinda. Sasa kama ukita Mohamed Kapombe waache wacheze mpira. Wezi basi tafuteni viongozi, mnaachana watu kwa usalama katika mazingira ya usalama, sio kumtangazia mane kitu ambacho labda hakifanya. Kama kafanya sawa, hakufanya sasa jiulize swali. Kama mtu ambaye unakataa kufanya ibada ambayo si ukimkuta Mungu huko mbele ukienda utakuta utasema nini? Sasa wewe unakuwa mtu hajafanya alafu unamsingizia kitu umefanya, inakuwaje? Anajisikia vipi yule? Anajua hapa mimi nina amani hapa. Sasa tuache ujinga huu, tusiwe kama Yanga. Yanga wana mambo yao. Unasema kumwacha Bangala, si kumwacha nani? Wachezaji si waliomba kuondoka wale. Walitaka tuondoke, hata kama anaje yule kumwacha mtu Singeli. Yeye ana uwezo wa kumwacha Singeli. Yeye anauza kwa wachezaji.
Yeye anapora wachezaji wanaondoka, wachezaji wenyewe kina ngao nani kina nani wanaondoka.
Mayele.
Mayele aliondoka huko, mchezaji akaondoka Mayele kwa alikuwa alimweka mtu hela pale. Makambo kaondoka pale, alimweka mtu pale hela akachukua mtu mwingine. Yeye ujanja mwingi umekuwa mbele kiza kwa sababu anatangaza mchezaji mimi sasa hivi na kaaba. Siuzi mchezaji, kumbe mchezaji anakuja kuwekeza mtu anachukua hela yake. Yeye hauzi mchezaji. Yanga miaka yote hauzi mchezaji.
Haya, sawa bwana. Shabiki wa Simba Sport Club ananiambia kwa Yanga miaka yote huwa hawauzi wachezaji ila wanapokwa au wanaporwa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa maeneo fulani ya Dar es Salaam tunafanya round up na mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na mashabiki wa Young Africa. Tumeanza kuzungumza na shabiki wa Simba Sport Club na kaongea mengi sana na ana historia ndefu sana ya baadhi ya wachezaji kwa washikaji zake na akatueleza akashare na sisi mawazo kama hayo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment katika channel yako kubwa kabisa ya Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Chao.